Sema nasi.
Sema nasi.
Sema nasi. Sema nasi.
Nasi.
Ewe Yesu.
Jesus. Inua mikono yote juu, ufunike macho. Ndiyo Bwana, sema nasi tena, maana uzima upo ndani ya neno lako. Tunataka kuwa wazima na tunataka vyote tulivyo navyo viwe na uzima, na ndio maana kati ya vitu vingi tunavyoviomba kutoka kwako ni wewe Bwana useme nasi. Tumefundishwa na wengi, maisha yetu hayajabadilika, lakini wewe unasema unatufundisha ili tupate faida, na tumekataa kuendelea kuishi kwa hasara. Tunataka kuona kupata faida, na ndio maana tumekubali kuja kukaa chini yako utufundishe sisi na vizazi vyetu tuone kupata faida. Roho yako Mtakatifu aliye mwalimu mwema achukue nafasi sahihi. Jehova, mimi nashuka, yeye ainuke. Mimi nanyamaza, yeye ndiye aseme ndani yangu. Katika jina la Yesu aliye hai, na watu wote waseme amen tena amen. Yesu makofi mazuri. Mara moja kaa chini weponi mwa Bwana. Chukua Biblia yako na daftari lako, tusikie neno la Mungu. Ni kongamano la kutoka Misri kuelekea Kanaani, Exodus Conference from Egypt to Canaan land. Na majira haya imempendeza Mungu, na fundisho ambalo Mungu ametupa ni kwa habari ya nguvu ya kubarikiwa mahali ulipo. Nguvu ya kubarikiwa mahali ulipo. Neno la Mungu linasema kwenye Kumbukumbu la Torati, Bwana ataiamuru baraka ije juu yako. Ikiwa tunasikiliza anasema haleluya. Bwana ataiamuru baraka ije juu yako na gara zako zote mahali ulipo, zile gara ulizonazo, Mungu ataruhusu baraka zifurike kwenye gara zako. Kwa hivyo hii gara ipo mahali fulani. Kama kuna mtu ananisikiliza aseme haleluya. Alafu anasema na kila ambacho utatia mkono wako kukifanya, Mungu atabariki. Ina maana hicho utakachokifanya utakifanya ukiwa mahali fulani. Na ndio maana nakufundisha nguvu ya kubarikiwa mahali ulipo. Nikakwambia mambo mawili yanaamua. Wakati wote unapokuwa unafikiri kwa habari ya kubarikiwa baraka fulani, elewa pamoja na mambo mengine mengi, mawili yanaamua ikiwa utabarikiwa baraka hii ama la. La kwanza nimekuambia mahali ulipo pataamua. Lakini jambo la pili nikakwambia nguvu. Ni lazima uwe na nguvu ya kuingia baraka hiyo. Na ndio maana ujumbe wangu una vitu viwili tunavyoshughulika navyo kwa siku zote nane. Cha kwanza, kuhakikisha watakatifu wana nguvu itakayowasaidia kuingia baraka hiyo. Lakini cha pili ni kuhakikisha yale mambo mahali walipo yanayoweza kuwapinga au kuwazuia kuona kubarikiwa Yameshughulikiwa na wameshinda. Na nikakwambia popote unapokuwako na unataka kuona kubarikiwa mahali pale, yapo mambo 27. Ni lazima daima uwe unaomba, unashughulika nayo kama unavyofundishwa, ndiposa ile baraka Mungu aliyokusudia, ile baraka uliyomwomba Mungu itayafikia maisha yako ukiwa pale. Sasa neno la Mungu linasema hawajui wala hawafahamu, wanatembea gizani, na wao haijalishi ni watoto wa Mungu, wanaangamia kama wengine wanavyoangamia. Hosea 4:6, watu wa Mungu wanaangamizwa kwa kuwa hawana maarifa. Na moja ya maarifa yamepungua kwa watu wa Mungu ni kwa habari ya nguvu ya kubarikiwa mahali walipo. Watu wengi hawajajua mahali walipo pata amua ikiwa baraka hiyo, ushindi huo utaingia au hautaingia. Kutoka 3:7-8 nikakwambia Mungu aliwaambia wana wa Israeli, nimesikia vilio vyao, nimeona mateso yao, ninawatoa Misri, ninawapeleka mahali panaitwa Kanani, na wakifika mahali pale watakutana na baraka ya maziwa na asali. Lakini pia Biblia inasema kwenye Kumbukumbu la Torati, utabarikiwa utokapo, utabarikiwa uingiapo. Kuna mahali utatoka na kuna mahali utaingia ili ubarikiwe. Maandiko yote haya yanajaribu kukuonyesha kinachoamua mtu kubarikiwa ni mahali fulani. Kama tuko pamoja sema haleluya. Sijakusikia, inua sauti sema haleluya. Alafu na mambo 27 lazima uwe na nguvu ya kutosha mahali ulipo ili uweze kuyashinda mambo 27 kwa hiyo nguvu, na baada ya hilo ndipo utaona kubarikiwa mahali pale. La kwanza nilikwambia lazima uwashinde watawala wa kishetani wa mahali, watawala wa kishetani wa mahali. Na nilikuonyesha mambo manne yanayofanywa na hawa watawala mahali ulipo ili kupinga baraka au mema unayomwomba Mungu. Lakini jambo la pili nilikwambia laana inayotenda kazi mahali ulipo. Laana inayotenda kazi mahali ulipo. Laana ni kinyume cha baraka. Hiyo mahali popote ulipo, ikiwa pana laana, ile laana ndio inayokupinga, inayokuzuia wewe kuona yale mema au zile baraka unazomwomba Mungu. Na jambo la tatu nilikwambia roho fulani inayosimamia mji au inasimamia mahali ulipo. Roho fulani kutoka ufalme wa giza inayosimamia mahali ulipo. Mahali wewe unamwomba Mungu kubarikiwa, mahali wewe unamwomba Mungu kuona mema, ipo roho mahali pale. Ni lazima ushindane nayo na uishinde ili uone kubarikiwa mahali pale. Na jambo la nne nilikwambia watu, kuna watu lazima uwaondoe mahali ulipo. Wale nimekuwa nao jana tumesoma kiundani sana. Ikiwa tu pamoja sema haleluya. Nilikwambia hakuna namna utabarikiwa mahali fulani kama watu fulani wapo. Na nilikupitisha kwenye maandiko taratibu uone vile ambavyo Mungu anakutaka mahali ulipo watu fulani waondoke, ndiposa utaona kubarikiwa mahali pale. Nilikuonyesha kitabu kile pale cha Hesabu, Hesabu 33:55, anasema na ukikataa kuwafukuza, umeshafika Kanani, lakini kuna watu lazima uwafukuze ili uweze kuona hiyo baraka ya maziwa na asali.
Na akawaambia ukikataa kuwafukuza, badala ya maziwa na asali, baraka ambayo ulipaswa kuiona hapo, badala yake ni sindano, miiba na masumbufu mengi. Na tukapita kwenye maandiko mengi yanayokutaka uwafukuze watu fulani, ufanye maombi ya kuwaondoa watu fulani ili uweze kuona kubarikiwa mahali pale. Tumesoma kiundani vitu hivyo, muda hautotoshe kuvirudia kiundani. Twende jambo la tano leo. Unafanyaje ili kubarikiwa mahali ulipo? Jambo jingine unalotakiwa kulifahamu, shughulika au hakikisha una nguvu ya kukutana na watu wa baraka wa mahali ulipo. Hakikisha una nguvu ya kukutana na watu wa baraka mahali pale ulipo. Hakikisha unazo nguvu za kutosha za kukutana na watu wa baraka ambao Mungu amewaweka mahali pale ulipo kwa ajili yako. Sasa ili uone kubarikiwa, ni lazima uwe na nguvu za kutosha katika roho zitakazo kuwezesha kukutana na watu wa baraka waliowekwa mahali pale na Mungu kwa ajili yako. Labda nisema namna hii utanielewa vizuri. Mahali popote ambapo wewe utakuwako, elewa kwamba Mungu amekuwekea watu fulani pale, na hawa watu ndio waliobeba baraka zako uwapo mahali pale. Ikiwa kuna mtu ananielewa aseme haleluya. Ninarudia tena, elewa, baraka yoyote unayomwomba Mungu ailete kwenye maisha yako, hiyo baraka Mungu atatumia mtu fulani wewe kuipata. Hivyo mahali popote ulipo, uwe unajua kuna watu mahali pale. Hawa watu ni wajumbe wa Mungu kwa ajili yako. Wamebeba mema yako, wameshikilia mema yako, lakini wewe unapaswa kuwa na nguvu ya kutosha itakayokusaidia kukutana nao. Kama tunaelewana sema haleluya. Na jioni ya leo kama nabii wa Jehova, ninaachilia nguvu juu yako ya kukutana na watu waliobeba baraka yako. Pokea kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea kwa jina la Yesu aliye hai. Ikiwa unanielewa sema haleluya. Inua mkono wa kulia juu sema ee Jehova, ule upako wako, ee Yahweh, ule upako wako, ee Jehova, zile nguvu zako za kukutana na wanawake hao, wanaume hao waliobeba mema na baraka zako, uwe juu ya maisha yako.
Ee Jehova, ule upako wako, Ee Yahweh, ule upako wako, Ee Jehova, zile nguvu zako za kukutana na wanawake hao, wanaume hao, waliobeba mema na baraka zako, uwe juu ya maisha yako.
Omba upako huo, omba nguvu hizo za kukutana nao. Inua sauti yako.
Shakatareke rabuza brakota. E Jehova Baba, katika jina la Yesu, ule upako, ile neema, ile nguvu ya kukutana na watu waliobeba baraka zangu uwe juu ya maisha yangu. Rabo shakata reketa toto ranuza brakota, katika jina la Yesu, rekeka toto rababa shandarabakuta rabababa shakata rabandarababakuta. E Jehova, achia Bwana upako huo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Jesus. Elewa, mahali popote ulipo, yani hata kama unataka kusahau mengine yote ninayoyanena jioni ya leo, ila hili hapa hapana kukubali kusahau. Elewa wakati wote, popote utakapoingia, popote utakapokuwako, uwe unajua kuna watu ambao Mungu amewabebesha baraka zako. Ikiwa tunaweza sema haleluya. Kuna watu ambao Mungu amewabebesha ushindi wako.
Lakini wewe unachotakiwa kukifahamu, unatakiwa kuwa na upako maalumu, nguvu maalum kutoka kwa Bwana zitakazokuwezesha kukutana nao, na sio tu kukutana nao, una upako juu yako ambao ukikutana nao wanaachia baraka zako ziachilie maisha yako. Na jioni ya leo ninaweka upako juu ya mtu mmoja mahali hapa. Huyo mtu ni wewe kwa jina la Yesu aliye hai. Ni wewe kwa jina la Yesu. Ni wewe kwa jina la Yesu. Ni wewe kwa jina la Yesu aliye hai. Ni kwa nini wewe haubarikiwi? Mahali ulipo hao watu wapo, lakini hauna anointing, hauna upako, hauna nguvu za Bwana ambazo ukikutana nao, kwanza hiyo nguvu ya Bwana itakuwezesha kukutana nao. Lakini cha pili, sio tu utakutana nao, wataachia baraka yako. Kama unanielewa sema haleluya. Leo ninamnenea mtu mmoja rohoni na mwilini. Ulikutana nao hawakuachia, sasa wanaachia kwa jina la Yesu aliye hai. Wanaachia kwa jina la Yesu aliye hai. Wanaachia kwa jina la Yesu aliye hai. Ninabariki mtoto wa mtu mmoja hapa, mahali popote mwanao alipo, mahali popote mkeo alipo, mahali popote mtoto wako alipo, upako wa kukutana nao, upako wa kuchukua baraka zao uwe juu yao kwa jina la Yesu aliye hai. Uwe juu yao kwa jina la Yesu aliye hai. Uwe juu yao kwa jina la Yesu aliye hai. Uwe juu yao kwa jina la Yesu aliye hai. Oh, na kuna mtu hautatoka chini ya madhabahu hii mchana wa leo mpaka umepokea hiyo anointing. Leo ni jioni ya kupokea anointing, ni jioni ya kupokea upako. Na huu upako sio wa kutoa mapepo, huu sio upako wa kuponya wagonjwa, huu ni upako wa kukutana na aliyebeba baraka yako. Na sio tu kukutana naye, ila unapokutana naye aachie hiyo baraka yako. Umezuilika yatosha. Jioni ya leo ninakupeleka level nyingine. Utakutana nao kwa jina la Yesu aliye hai. Utakutana nao kwa jina la Yesu aliye hai. Hiyo anointing ndio inayowafunua. Kama unanielewa sema haleluya. Ukikosa huo upako, hauna uwezo wa kuwajua, hauna uwezo wa kuwafanya wafunuliwe. Sema haleluya. Lakini namba mbili nimekuambia, hauna uwezo wa kuwafanya waachilie baraka yako. Na kanuni ya Mungu ni hii: baraka yoyote unayomwomba Mungu, kuna mtu mahali fulani ameibeba hiyo baraka. Sasa kazi inaanza, unakutanaje naye? Lakini mbili, hata kama mnakutana, inawezekanaje kirahisi aachilie hiyo baraka? Na ndio kazi inatuweka hapa jioni ya leo. Simama juu, nenda kwa watu watatu, mwambie unapokea hiyo anointing leo. Piga bega lake, mwambie unapokea hiyo anointing leo. Ikiwa tunasikizana, sema haleluya. Sema haleluya. Ninajua umekutana na watu, lakini naongea kinabii. Sasa utakutana na watu. Ninajua wewe unadhani ulikutana na watu. Sasa utakutana na watu waliobeba baraka yako, na wataachia kwako kwa jina la Yesu aliye hai. Wataachia kwa jina la Yesu aliye hai. Wataachia kwa jina la Yesu aliye hai. Ninakubariki jioni ya leo. Hata wale waliozani hawawezi wakabariki maisha yako. Hata wale waliozani hawapendi kuona unachanua, ila wamebeba baraka zako, wanaziweka kwako kwa jina la Yesu aliye hai. Wanaziweka kwa jina la Yesu aliye hai. Wanaziweka kwa jina la Yesu aliye hai. Wanaziweka kwa jina la Yesu aliye hai. Mungu wangu akusaidie kuelewa. Baraka yoyote unayomwomba Mungu, Mungu atashuka kukuletea hiyo baraka. Hiyo baraka tayari ipo na mtu fulani. Kama kuna mtu ananisikiza aseme haleluya. Sasa kwa nini Wakristo wengi hawaoni kibarikiwa? Ni kwa sababu hawana anointing, hawana power inayotenda kazi juu yao, power inayowafanya wakutane na watu hao, na sio tu wakutane nao, wakikutana nao hao watu wajisikie vizuri kuachia hizo baraka. Oh, simama juu, piga bega la watu watatu, mwambie mimi naelewa. Hajasikia asema mimi naelewa, mwambie mimi naelewa. Leo ni jioni ya kukukutanisha.
Leo ninakukutanisha na wengine, hakutakuwa asubuhi. Utapokea simu jioni ya leo, utapigiwa na watu simu jioni leo, maana leo ninaachia upako wa kukutana nao. Kama unanielewa sema haleluya. Leo naachia upako wa kukutana nao. Na kuna mtu utashangaa, huyu si nilikuwa naye miaka miwili, miaka mitatu na hakufanya lolote, leo amepatwa na nini? Anatamani kufanya vitu kwenye maisha yangu. Amekutana na upako wa jina la Yesu aliye hai. Pokea upako huo, pokea upako huo, pokea upako huo, pokea kwa jina la Yesu aliye hai. Inagharimu anoint kukutana na watu waliobeba baraka yako, na inagharimu anoint yule aliyebeba baraka yako unapokutana naye aachie hiyo baraka. Na watu wengi wameikosa hiyo anointing. Na mimi nakufundisha na kuambia, mahali popote unapokuwako wapo watu wamebeba baraka zako. Mungu hajataka hata wakati mmoja upambane peke yako. Yesu mwenyewe hakupambana peke yake. Ushindi wowote Yesu aliyotaka, mafanikio yote Yesu aliyotaka, alipokuja hapa duniani hata yeye hakukwepa kanuni. Kanuni kuna mwingine amebeba ushindi wako. Na ndio maana kabla yeye hajaja ilibidi Yohana Mbatizaji atangulie, aliyebeba mpenyo wa huduma ya Yesu. Kama unanielewa sema haleluya. Na huyu Yohana ndiye aliyetengeneza njia, milima akaishusha yeye, mabonde akafikia yeye. Yesu akatembea kihuduma kirahisi. Sio yeye aliyepambana na milima. Kama unanielewa sema haleluya. Elewa, unao popote unapokuwako, unao watu waliobeba baraka yako, waliobeba ushindi wako, lakini wewe ulichokosa ni nguvu, power, anoint ya kukutana. Kama unanielewa sema haleluya. Jioni ya leo utaanza kukutana nao na hautakuwa mtumwa wao. Nasema wewe sio mtumwa wao, maana zile baraka wanazokupa sio za kwao, ni za kwako. Hautakiwi kuwa mtumwa wao. Kama unanielewa sema haleluya. Pastors, kuna watu Mungu anakuletea mahali unapochunga, wamebeba baraka zako, na wakiweka hizo baraka kwako, usiwe mtumwa wa mshirika wako, maana alibeba baraka zako. Mungu alijua utatumika mahali pale, alimwandaa kwa ajili yako. Kama unanielewa sema haleluya. Shetani aliwafunika watu wako, shetani aliwaficha waliobeba baraka zako. Jioni ya leo hamna hata mmoja anayefichika. Waliobeba baraka zako wanawako wazi kwa jina la Yesu aliye hai. Wawe wazi kwa jina la Yesu aliye hai. Wawe wazi kwa jina la Yesu aliye hai. Kuna mtu mmoja jioni ya leo atajua upako ulikuwa kazi. Watu waliokudharau, waliocheka, waliodhani umeshindwa, aibu inawapata jioni ya leo kwa jina la Yesu aliye hai. Ninambariki mtu mmoja hapa, utazungukwa majira haya kuliko majira mengine yoyote, na wote waliokuzunguka wanatamani kuacha baraka kwenye maisha yao. Kiwa unanielewa sema haleluya. Wangapi wako tayari kwa anointing hiyo jioni ya leo? Wangapi wako tayari kwa upako huo jioni ya leo? Popote ulipo kuna watu wamebeba baraka. Sasa wewe ili kubarikiwa mahali pale unahitaji upako, nguvu za Mungu za kukutana nao na kuwasababisha wache. Mungu wetu ni yeye yule jana, leo na hata. Aliyemsaidia Eliya atakusaidia wewe leo. Kwa jina la huyo Yesu ninakubariki. Unakutana nao kwa jina la Yesu aliye hai. Unakutana nao kwa jina la Yesu aliye hai. Unakutana nao kwa jina la Yesu aliye hai. Angalia kitabu cha Samuel. Pigania kwa bega, mwambie mimi naelewa. Hebu nisaidie kuhubiri, mwambie jirani yako namshukuru Mungu kwa ajili ya kongamano hii.
Ombi langu kwa Mungu, tukikutana mwaka kesho watu washuhudie. Mwenyekiti, mwakani nataka shuhuda. Maana hizi kongamano haziandaliwi kwa sababu hatuna kazi, ni kwa sababu Mungu amewakumbuka watu wake. Ni lazima watokee mashujaa waseme Mungu alinitembelea. Ni hatari sana watu wa Mungu, mnasaidika ila mnakalia shuhuda. Kwa lazima muwe na uwezo wa kusema. Mungu asingekubali tuache ratiba zote tuwe Iringa majira haya alafu hamna kinachotokea. Ndio maana ninamwomba Mungu mtu mmoja tu hapa. Mungu anipe mtu mmoja tu hapa. Mmoja tu aamini ya kwamba nakutana nao na maisha yangu yanabadilika, na tukikutana aweze kuwaambia watu. Kiwa unanielewa sema haleluya. Nina maombi maalum kwa ajili yako jioni ya leo, na wewe ni point of contact. Watoto wako watafikiwa na upako jioni ya leo. Dada yako atafikiwa jioni ya leo. Mume wako atafikiwa jioni ya leo. Na watakachoona ni favor, watu wanaweka vitu kwao, ila wewe utawaambia ulikaa na Mungu jioni fulani. Kama unanielewa sema haleluya. Sijakusikia sema haleluya. Pigana kabla mwambie singekuwa ni hivyo, wokovu wa nini sasa? Tumekuja kwa Yesu ili tupate faida. Tumekuja kwa Yesu ili maisha yasiwe mzigo. Alafu vilio ulivyolia kabla ya kuokoka unalia baada ya kuokoka. Jasho ulilokuwa unatoa ili kupiga hatua kabla ya kuokoka ndio hilo unapiga baada ya kuokoka. Mimi nakataa jioni ya leo, kuanzia leo ikawe rahisi kwa jina la Yesu aliye hai, ikawe rahisi kwa jina la Yesu aliye hai, ikawe rahisi kwa jina la Yesu aliye hai. Unabarikiwaje? Nguvu wa upako wa kukutana nao na kuwafanya waachie. Lazima ifike saa watu wanafurahi kukubariki, na ninakupeleka viwango hivyo jioni ya leo. Yani watu wanasikia raha, wanasikia raha kukutendea mema. Kuna mtu ninanena katika roho, wakati wa kusingiziwa unaisha kwa jina la Yesu aliye hai. Wakati wa kukataliwa unaisha kwa jina la Yesu aliye hai. Wakati wa kunyimwa unaisha kwa jina la Yesu aliye hai. Angalia kitabu cha Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza sura yake ni ile pale ya 10. Samueli wa kwanza sura ya 10. Tukasome vizuri vizuri. Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa 2 mpaka wa 4.
Utakapoondoka kwangu leo,
Nabii Samueli anamwambia Sauli, utakapoondoka kwangu leo
utakutana na wanaume wawili,
utakutana na wanaume wawili
karibu na kaburi la Raheli,
mahali hapa karibu
na kaburi
na mahali Raheli mke wa Yakobo alizikwa. Manake ametaja mahali. Nataka tuende vizuri vizuri. Mimi nafundisha nguvu ya kubarikiwa mahali. Nabii anamwambia utakapoondoka kwangu utafika mahali alafu utakutana na watu. Ukishakuwa mahali pale kuna watu utakutana nao. Endelea kusoma.
Katika mpaka wa Benjamini huko Selsa.
Anapoelezea hapo mahali ni pale penye mpaka wa Benjamini panaitwa Selsa.
Nao watakuambia
utakapokaa siku chache mahali pale utakutana nao na wao watakuambia,
punda hao uliokwenda kuwatafuta
punda uliokwenda kuwatafuta wamepatikana.
wameonekana, Na tazama baba yako ameacha kufikiri
Baba yako ameacha kufikiri habari ya punda, Sasa anafikiri habari zako, Akisema nifanye nini kwa ajili ya mwanangu?
anafikiri habari zenu. akisema nifanye nini kwa ajili ya mwanangu? Kisha utakwenda mbele kutoka hapo.
Sikiliza vizuri. Kwa mara ya pili kukutana kuna tajwa. Kisha utakwenda mbele kutoka hapo.
Na kufika kwa mwaloni wa Tabori.
Utafika mahali pana miaroni ya Tabori.
Na hapo watu watatu watakutana nawe.
Watu watatu watakutana. Soma.
Wanaomwendea Mungu huko Betheli.
Wanamwendea Mungu kule Betheli.
Mmoja anachukua mwanambuzi watatu.
Mmoja anabeba mbuzi watatu.
Na mwingine anachukua mikate mitatu.
Na mwingine anabeba mikate mitatu.
Na mwingine anachukua kiriba cha divai.
Anachukua kiriba cha divai.
Nao watakusalimu.
Watakapokutana na wao, wao wenyewe watakusalimia.
Na kukupa mikate miwili.
Na watakupa wewe mikate,
nawe utaipokea mikononi mwao.
Na utaipokea. Kama tunasema haleluya. Mikate kinabii ni kiwakilishi cha baraka. Anamwambia utafika kwenye miaroni ya Tabori, na ukikaa siku chache mahali pale utakutana na watu watatu. Sema haleluya. Sasa nini kinachosababisha akutane nao? Soma mstari wa kwanza.
Ndipo Samueli akatwaa kichupa cha mafuta.
Samueli akatwaa chupa ya mafuta,
akayamimina kichwani pake,
akayamimina juu ya kichwa cha Sauli, akambusu ndio akamwambia kwa upako huu.
akambusu akasema,
Sema haleluya. Mafuta ni kiwakilishi cha anoint. Anamwambia kwa upako huu utakutana nao, na wamebeba mikate mitatu, wanadhani ni ya kwao, ila wa kwao ni mmoja, miwili ni ya kwako. Kwa upako huu utakutana nao na wataachilia hiyo baraka. Kama tunadhani, sema haleluya. Kwa ule upako ulimwezesha kukutana nao, lakini namba mbili, ule upako ulimsaidia waachie baraka. Simama juu, mwambie ndani yako, mimi naelewa. Hebu naenda kwa watu watatu, mwambie usianze kuvimbiwa mapema. Mwambie bado nne. Mwambie usianze kuvimbiwa bado nne. Ikiwa tunasikizana sema haleluya. Ikiwa tunasema haleluya. Kazi ya nabii wa Mungu ni kuachilia upako kwa watu wa Mungu, upako utakaowasaidia kukutana na waliobeba baraka zao, na sio tu wakutane nao, ila waachie hizo baraka zao. Leo kwa mafuta ya kinabii yanayotenda kazi juu ya maisha yangu, ninaachia upako huo juu ya maisha yako. Pokea kwa jina la Yesu ali hai. Pokea kwa jina la Yesu ali hai. Pokea kwa jina la Yesu ali hai. Pokea kwa Yesu ali hai. Sema haleluya. Piga kelele, sema haleluya. Inua mikono yote mlichosema, ee Yahweh.
Ee Yahweh.
Upako wa kukutana nao.
Upako wa kukutana nao.
Sema ee Yahweh.
Ee Yahweh.
Upako wa kukutana nao.
Upako wa kukutana nao.
Sema ee Yahweh.
Ee Yahweh.
Upako wa kukutana nao.
Upako wa kukutana nao.
Omba, omba, omba upako huo, omba.
Ee Yahweh. Upako wa kukutana Ramandaraba Shaba Sakata. Upako wa kukutana nao. Upako Ramandaraba Kota. Jehova nisaidie. Osakanda rando seke rando sakata. Achia juu yangu.
Jesus, inua mikono yote mlichufunika macho. Ninasimama kama mjumbe wa Mungu. Upako wa kukutana nao uwe juu yako kwa jina la Yesu aliye hai. Uwe juu yako kwa jina la Yesu aliye hai. Uwe juu yako kwa jina la Yesu aliye hai. Uwe juu yako kwa jina la Yesu aliye hai. Piga kelele, sema amen tena amen.
Tena amen.
Kama tunadhana, sema haleluya. Watu wa Mungu wanaangamizwa kwa kuwa hawana maarifa. Usiendelee kuomba ile baraka ambaye anapewa. Umekwishaomba, Mungu ameruhusu, ameachia ile baraka, ila hiyo baraka ipo na mtu fulani. Sasa badilisha njia katika roho. Unaomba upako wa kukutana na aliyebeba baraka yako, upako wa kumfanya aachie. Ukikosa kujua siri hizi, unachelewa sana, unachelewa sana. Watu hata hawajui waombe nini. Kwa kiwango watu wameanza kuchoka hata kuomba. Sasa leo nitaachia hiyo anointing. Sema haleluya. Alafu utawashangaza watu wengi.
Nasema utawashangaza watu wengi. Watakunena wanavyotaka kunena. Maana tatizo la kanisa la Tanzania linazani, watu wa Tanzania wanadhani waganga na wachawi wana nguvu kuliko Mungu. No. Kuna watu watasema ameshaenda. Waambie kweli nilienda New Life nikapokea anointing. Utawashangaza watu wengi. Sema hallelujah. Na nataka unielewe, nikiachia hii anointing usijifanye una huruma. Waache waweke baraka kwako. Na kuna wakati watu wanadhani ni hekima, sio hekima. Mungu aliweka anointing kwa Eliya na ni mjane aliyeachia baraka. Hata kama watu walikuwa wanasema anamdhulumu mjane, sio dhuluma, anointing. Sio anointing. Kama unaelewa sema hallelujah. Bwana ana dada yake, badala ampe hii gari dada yake anampa huyu. Yes, anointing. Unaweza ukawa mdogo wake ila hauna upako. Punga mkono wako juu kama unanielewa. Wangapi wako tayari kupokea anointing hiyo jioni? Wangapi wako tayari kupokea upako huo jioni ya leo? Mimi nakunenea katika roho. Umeteseka imetosha. Na kinachoniuma umeteseka na kuna watu wamebeba baraka yako. Leo kwa jina la Yesu aliye hai, upako wa kukutana nao uwe juu yako kwa jina la Yesu aliye hai. Upako wa kuachia baraka uwe juu yako kwa jina la Yesu aliye hai. Ukapokea baraka hizo kwa jina la Yesu aliye hai. Sema haleluya. Anamwambia Sauli baada ya kumtia mafuta ambayo ni ishara ya nguvu, utakapoondoka utafika kwenye mialoni ya Tabor, najua utapumzika pale na watu wanabarikiwa mahali walipo. Utakapokuwa unapumzika mahali pale, kuna anointing juu yako. Watu watatu watakutana na wewe na wanabeba mikate yako miwili, wataiachia na wewe utaipokea. Kama unanielewa sema haleluya. Kwa nini hubarikiwi mahali ulipo? Upako haupo. Wewe kila unachokifanya unadhani ni kwa nguvu zako. Baraka yako ipo na watu fulani, ila unahitaji nguvu, anointing, ili ukutane nao na waachie. Kama tunasema sema haleluya. Na hiyo ndio kazi yetu jioni ya leo. Kama tunataka sema haleluya. Sema haleluya. Hautatia huruma ili watu wakubariki. Majira hayo yameisha. Hautaombaomba ili watu wakubariki. Majira hayo yameisha. Na hata uliowaomba hawakukubariki. Ndio kwanza walienda kukusengenya. Sasa baada ya ibada jioni ya leo, hauombi wanaachia baraka yako. Hauwabembelezi wanaachia baraka yako. Hautii huruma wanaachia baraka yako. Piga kelele sema haleluya. Si unajua wangapi ulitia huruma na hawajaachia baraka? Piga nao bega mwambie ni zaidi ya kutia huruma. Si unajua kuna wangapi uliomba kweli, yani umejibembeleza na hawaachii. Haipo katika kutia huruma wala kubembeleza, ni anointing. Na hii ndio inakuja juu yako jioni ya leo. Sema haleluya. Sema haleluya. Na watu wanasikia raha. Maandiko yanasema walikuwa watatu, mikate mitatu, lakini walifanya kikao cha dharura. Haijalishi tuko watatu, ni kana kwamba kila mtu ana mkate wake. Tumegundua miwili sio ya kwetu, miwili ni ya huyu ndugu, na tunasikia vizuri sisi kubaki na vichache, yeye achukue vingi. Wako watatu, mikate mitatu, walisikia raha kubaki na mmoja. Sauli peke yake aondoke na miwili. Leo watakusema maneno mengi. Kuna mtu utasemwa semwa, ila usiogope. Watu watajiuliza unatumia nguvu kutoka wapi? Mwambie ndivyo Yesu wako alivyo. Kama unanielewa sema haleluya. Ikiwa unanielewa sema haleluya.
Aliye tayari tuombe maombi haya aseme haleluya. Yohana 5:2 na 9. Yohana 5:2 mpaka 9. Kuna mtu alisafa miaka 38. Mahali alipokuwako hakuwa na upako wa kubarikiwa, upako wa kumfunua aliyebeba ushindi wake. Soma Yohana 5:2 mpaka 9.
Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo, pana birika iitwayo kwa Kiebrania inaitwa Bethesda, nayo ina matao matano, na ndani yake jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete nao waliopooza, wakingoja maji yachemke.
Kule Yerusalemu kwenye mlango wa kondoo pana birika ambayo kwa Kiebrania inaitwa Bethesda, ina matao matano. Jamii kubwa ya wagonjwa wamelala, vipofu, viwete na waliopooza, wanangoja maji yachemke.
Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika, akatibua maji.
Maana kuna wakati ambapo malaika atashuka, ataingia kwenye birika, atatibua maji.
Basi yeye aliyeingia wa kwanza, baada ya maji kutibuliwa, akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata.
Aliyeingia wa kwanza, baada ya maji kutibuliwa, anapona ugonjwa wake wote. Soma.
Na hapa palikuwa na mtu mmoja ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38,
Pana mtu mmoja, hebu sema na hapa. Bado hujaongea, sema na hapa. Manake mahali pale palikuwa na mtu
ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38.
hajiwezi, yuko pale miaka 38 na atoki kwenye yale mateso. Endelea kusoma. Kwa nini atoki?
Yesu alipomwona huyo amelala, naye akijua kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima?
Yesu alipomwona amelala, na Yesu akijua amekuwa na shida hii siku nyingi, alimwambia, my friend, are you sure unataka kuwa mzima?
Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani.
Yule ndugu alimjibu Yesu, Bwana, mimi najua shule ya kiroho, kuna mtu anatakiwa anisaidie kutoka kwenye shida hii. Sina. Manake sina anointing ya kumfanya aliyebeba msaada wangu. Hakusema sina maombi. Huyu ndugu ni kama wewe tu. Maombi unayo, imani unayo, mtume anayekulea unaye, ila huna mtu. Na huna mtu kwa kuwa hauna upako wa kumfanya huyo mtu ajitokeze. Sema haleluya. Hakusema sina maombi, hakusema sina imani, sina mtu. Kupona nataka, lakini najua aliyebeba msaada wa mimi kupona ni mtu fulani. Hayupo. Kwa nini hayupo? Ni kwa sababu hauna anointing inaweza kumfichua na kumfanya aleteze ushindi. Uko tayari kupokea upako wa jioni ya leo? Hivi Lufiagiro, si wameshanielewa? Tuanze maombi. Kwa unataka nini? Umwambie na kwa unataka nini kingine? Wewe elewa, huna upako. Watu wapo, baraka zipo, ila wewe hauna anointing. Unapishana nao. Na unapishana na watu waliobeba baraka yako. Inaumiza kiasi gani? Kuna watu unatamani uwe kama wao, zile baraka sio zao, ni zako, ila umekosa anointing ya kuwafanya wainuke na waziachie. Kama tunasema haleluya, leo kibao kinabadilika katika roho. Uliotamani uwe kama wao, wao watatamani wawe kama wewe, kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea neema hiyo kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu aliye hai. Mahali mtoto wako anasoma ni shule inayoongoza kufaulisha, ila mpaka sasa mtoto wako afanye vizuri. Je, unajua baadhi ya walimu pale ndio wamebeba muujiza mtoto wako kufanya vizuri, ila hawahangaiki na mtoto wako, hawajitumi kwa mtoto wako, kwa kuwa mwanao hana anointing ya kuwafanya wajitume. Leo popote alipo mwanao, ninaweka upako uwe juu yake wa jina la Yesu aliye, uwe juu yake wa jina la Yesu aliye, uwe juu yake wa jina la Yesu aliye, uwe juu yake wa jina la Yesu aliye. Sema haleluya. Ninafundisha a prophetic teachings. Hizi ni jumbe za kinabii. Hatuhangaiki na wewe, tunahangaika kumlilia Mungu aweke anointing juu yako. Adui atafanya mambo matatu ili kukupinga Kukutana na watu waliobeba baraka zako mahali ulipo. Jambo la kwanza, atafanya mambo matatu mahali ulipo. Hawa watu hawasikii kukubariki. Anakuwa amefanya mambo matatu, na ndio tutakayo kuombea leo pia. La kwanza, kukuzuia kukutana na watu waliobeba baraka yako. Na ndio maana nimekuambia unahitaji anointing, kwa sababu adui kile anafanya ni kuhakikisha anakuzuia kukutana. Ataachia roho ya kuzuilika na anaachia roho ya kukuzuia kukutana nao. Kama umenielewa sema haleluya. Sijakusikia, sema haleluya. Jambo la pili atakalolifanya, jambo la pili, utakutana nao lakini hawatakutambua. Cha pili, akikukosa kukuzuia, utakuwa unakutana sana na watu waliobeba mema yako, lakini ataachia roho ya kutotambuliwa. Wanakuona wa kawaida tu, wanapishana na wewe kama wanavyopishana na watu wengine. Hawajui wamekutana na mtu ambaye wamebeba baraka zake. Punga mkono wako kama tunasema. Atakutendea hilo shetani. Kwa unakutana nao sana lakini hawakutambui. La kwanza, atazuia waliobeba baraka zako kukutana na wewe, roho ya kuzuilika. Lakini jambo la pili nimekuambia, ataacha ukutane nao lakini hawatakutambua. Hawatambui kwamba wamekutana na mtu ambaye wamebeba baraka zake. Roho ya kutotambuliwa. Na jambo la tatu, utakutana nao lakini utakutana nao watakutambua, lakini watakataa kuachia baraka. Roho ya kukataliwa. Kama tunasikizana sema haleluya. Sikusikia, toa sauti yako sema haleluya. Mahali ulipo ukikutana nao, na ndiyo maombi ninayokuombea leo. Sikia hii ninapomaliza, ili tuwe na maombi muda wa kutosha leo. Mahali popote ulipo, na upako utakukutanisha nao, watakutambua, watakukubali, ili kuona kubarikiwa. Maombi matatu unayoyaomba wakati wote, na tutayaomba kuanzia jioni ya leo. Utakutana na watu watakaofanya vitu vitatu kwako. Nataka nielewe. Utakutana na watu kwa hii anointing ninayoiachia juu yako jioni ya leo. Utakutana na watu na watafanya mambo matatu. Na wakati wowote unapoomba hii anointing ya kukutana na watu waliobeba mema yako, uwe unaomba wafanye vitu vitatu. Cha kwanza, utakutana na watu watakao kusaidia kuzipata tena baraka na mema ulizopoteza. Baraka yoyote uliyowahi kuipoteza wakati wowote, jema lolote ulilowahi kulipoteza, furaha yoyote uliyowahi kupoteza, ushindi wowote uliowahi kupoteza, ninakubariki jioni ya leo. Utakutana na watu watakao kurejeshea kwa jina la Yesu aliye hai. Utarejeshewa kwa jina la Yesu aliye hai. Neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Yohana 10:10, Shetani akijifunua kwenye maisha yako atafanya mambo matatu. Ataiba mema ulionayo. Na ndio maana unatakiwa ukutane na watu watakaorejesha vilivyoibwa. Kama unanielewa sema haleluya. Nasema miaka miwili iliyopita nilikuwa nafanikiwa kifedha, leo nimeyumba kabisa. Aliiba. Lazima ukutane na watu watakaorejesha kilichoibwa, watakaorejesha kilichoharibiwa, kilichopotea. Sema haleluya. Nabii alimwambia Sauli, Utakutana nao, wa kwanza ni hawa, watakuambia baraka ya punda waliopotea
imepatikana. Nataka uelewe vizuri. Wamepangwa watu watatu pale.
Wa kwanza alimwambia utakutana nao, na utakapokutana nao uliondoka nyumbani kwa baba yako, baraka yako ni punda, walipotea wale punda. Umehangaika mwenyewe Sauli kuwarejesha, haujaweza kuwarejesha. Utakutana na watu, sema haleluya.
Nataka kuambia acha kutafuta hiyo, wamepatikana. Sisi tumewezesha punda waliopotea
kupatikana. Ikiwa kuna mtu ananisikiliza aseme haleluya. Sikusikii. Ikiwa ananisikiliza sema haleluya. Piga kelele sema haleluya. Ninambariki mtu mmoja jioni ya leo. Baraka yoyote iliyoondoka kwako, baraka yoyote iliyopotea kwenye familia yako inaenda kupatikana kwa jina la Yesu aliye hai. Inaenda kupatikana kwa jina la Yesu aliye hai. Inaenda kurejeshwa kwa jina la Yesu aliye hai. Ikarejeshwa jina la Yesu. Moja, unataka kuona kubarikiwa mahali ulipo, ujue mahali pale kuna watu wamewekwa na Mungu, kazi yao
ni kukurejeshea mema yaliyoondoka. Kama kuna mtu tunasikizana aseme haleluya. Sasa watu hawana maarifa haya, wanahangaika kwa nguvu zao.
Umepambana miezi ya kutosha kurejea kwenye baraka fulani, hujaweza. Leo ninatangaza rohoni na mwilini, si kazi yako kupambana. Mungu ameinua watu watakaorejesha kwa jina la Yesu aliye hai. Waliozani umemalizika, aibu itawapata kwa jina la Yesu aliye hai. Kuna watu waliona umeinuka, umechanua, hawakupenda uchanue. Ulipoporomoka wamecheka, wamesherehekea. Leo upako wa kuinuka watu watakao kurejesha unakuja juu yako kwa jina la Yesu aliye hai. Unarejea kwa jina la Yesu, unarejesha kwa jina la Yesu, unarejesha kwa jina la Yesu aliye hai. Kuna watu wamesherehekea kwamba umepoteza, hawajamjua Mungu ninayemhubiri kwako. Ndio ulikuwa na maisha ya juu, ulipeleka watoto shule nzuri, umepoteza kazi, maisha yanayumba. Unisikilize, kuna watu watatumiwa na Bwana, watakurudisha viwango vya pesa ulivyokuwa unavipata kwenye kazi ile. Pokea upako huo kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea kwa jina la Yesu aliye hai. Umepoteza punda Sauli. Unapoondoka kwangu kwa anointing, utakutana na watu wamehangaika na baraka ya punda iliyopotea imepatikana.
Kama tunaweza sema haleluya.
Sema haleluya. Sema haleluya. Na ndio maana neno la Bwana linasema mwenye haki hata akianguka mara saba anainuka tena, anainuka tena, anainuka tena, anainuka tena. Wakizani wamekumaliza, Mungu anawainua watu wanaokuinua tena. Wanapozani umeshuka, Mungu anakuinulia watu wanakuinua tena. Unakutana na watu ambao mema ulioyapoteza wamehangaika na baraka yako hiyo
umeipata tena.
Uelewe, walitajwa wa aina tatu. Popote unapokuwako watafanya mambo matatu. Moja, hawakubali baraka zipotee, na hiyo baraka ikipotea, kuna watu wanalipa gharama, wanakurudisha ulikokuwa. Kuna mtu jioni leo, acha kulia, acha kuhuzunika. Ninamwamini Mungu ninayemhubiri kwako. Unarejea ulikokuwa kwa jina la Yesu aliye hai. Ile baraka inarejea kwa jina la Yesu aliye hai. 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 Mungu anakuinulia watu wanaoirejesha kwa jina la Yesu aliye hai. Namba mbili, hii anointing jioni ya leo itafanya mambo matatu. Watu watakurejesha vilivyopotea. Lakini namba mbili, watu watakao weka baraka
ambazo hauna
Watu watakaoweka kwako baraka ambazo hauna. Usifikiri wakati wote baraka ambazo hauna utahangaika peke yako kuzipata.
No.
Mahali ulipo, hiyo baraka ambayo hauna, Mungu atakuinulia watu kwa upako huu ndio watakaopambana wewe kuwa na baraka hizo. Kama tunasema sema haleluya. Anamwambia utafika mahali penye mialoni, unaondoka hauna mikate, lakini utakutana nao
na wataweka mikate.
Ninasoma Samueli, hiyo ninayokuambia ni Samueli wa kwanza
12 mpaka 4
ndio inataja hivyo vitu. Mahali ulipo kuna watu watarejesha ulivyovipoteza. Lakini namba 2, kuna watu wataweka kwako baraka ambazo wewe hauna. Sema haleluya.
Na ngoja nikuambie kitu hapa. Kuna baraka wewe hata ukiwaza vipi. Sikiliza. Kwa nguvu zako. Mwambie nani yako wewe, you. Mwambie wewe. Yaani kwa nguvu zako na connection zako, una connection gani na wewe? Mungu angesubiri wote tuwe na connection tubarikiwe. Kuna wengine ndio tungekuwa wa mwisho dunia. Maana wengine hata hatuhangaiki kuwa na connection. Connection ni moja tu, Mungu. Kama unanielewa sema hallelujah. Biblia inasema watu usiowajua watakutumikia. Watu usio, yani bora upo mahali wapo, wanatumikia maisha. Kama tunaweza sema hallelujah.
Namba 2 ni watu ambao wataweka baraka kwako ambazo hauna. Anaondoka kwa nabii hana mikate, anafika mahali mikate ambayo hana, kuna watu wanaiweka kwake. Na mtu mmoja aseme haleluya. Na namba 3, watu ambao mahali utakapokuwapo sasa utakutana na watu ambao watakubadilisha
na kukufanya kuwa mtu mwingine. Hautakuwa yule yule. Kama tunaweza sema haleluya.
Hautakuwa viwango vile vile. Mambo ambayo wewe hujawahi kuweza kuyafanya,
utakutana na watu watakusaidia uweze kuyafanya.
Ukisoma alimwambia utasogea mbele. Hebu nisomee mstari wa 5 na wa 6.
Baada ya hapo utafika Gibea ya Mungu.
Utafika
manake mahali fulani Gibea, panaitwa Gibea.
Hapo palipo
utapiga kambi siku chache mahali pale. Ehe.
Hapo palipo na ngome ya Wafilisti.
Pana ngome ya Wafilisti.
Kisha itakuwa utakapofika mjini.
Sikiliza, utakapokuwa unazunguka siku moja mjini Gibea,
utakutana na kundi la manabii.
Utakutana na kundi la manabii Wanashuka kutoka mahali pa juu.
wakishuka kutoka mahali pa juu. Wenye kinanda na tari.
Wenye kinanda na tari.
Na kinubi na filimbi mbele yao.
Na kinubi na filimbi mbele yao.
Nao watakuwa wakitabiri.
Nao watakuwa wanatabiri, na wewe una uwezo wa kutabiri.
Na roho ya Bwana itakujilia kwangu, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine.
Utageuzwa kuwa mtu mwingine. Kuna mtu jioni ya leo anageuzwa kuwa mtu mwingine. Walikuzoea ni mama omba omba, unageuzwa kuwa mtu mwingine. Walizoea ndio maskini wa mtaani, unageuzwa kuwa mtu mwingine. Utakutana na watu watafanya impartation, watakuingizia na utaanza kufanya mambo ambayo
haujawahi kuamini utayafanya. Kama unanielewa sema haleluya. Sasa mimi ninachofurahiaga ni mstari wa 10 mpaka wa 13. Hebu nisomee.
Basi alipofika Gibea,
alipofika hapo Gibea na akaishi siku chache,
tazama kikosi cha manabii wakakutana naye.
Kikosi cha manabii,
sio yeye aliwatafuta, wao wakakutana naye. Wewe si unahangaika kutafuta manabii? Upako ukitenda kazi, manabii wanakutafuta wewe. Hebu soma.
Manabii wakakutana.
Kisha Kisha roho ya Mungu ikamjilia kwa nguvu.
Roho ya Mungu ikawacha manabii ikamjia Sauli kwa nguvu.
Naye akatabiri kati yao.
Akaanza kutabiri kama wanavyotabiri.
Ikawa wote waliomjua zamani, walipoliona jambo hilo,
Waliomjua zamani, walipoona anafanya vitu hajawahi kufanya,
kwamba tazama huyo anatabiri pamoja na manabii, ndipo watu wakasemezana, ni nini hilo lilompata mwana wa Kishi?
naye anatabiri kama manabii, Watu wakasemezana, ni nini lililompata mtoto wa Kishi?
Je, Sauli pia yumo miongoni mwa manabii?
Kwani Sauli naye yumo miongoni mwa manabii? Kuna watu wataulizana, huyu naye yuko miongoni mwa matajiri wa Iringa? Kama unanielewa sema haleluya. Wataulizana wao kwa wao, huyu naye yumo miongoni mwa watu wenye majina makubwa kwenye mji huu. Umegeuzwa kuwa mtu. Utukufu na heshima. Simama juu.
Yote ni zako wewe, wastahili, wastahili Yesu, wastahili.
Funika macho, inua mikono juu, mwabudu Bwana.
Uliacha enzi yako na mamlaka huko mbinguni, ukashuka kutukomboa. E Bwana, wastahili. Yesu wastahili,
Inua mikono juu, mwabudu Bwana.
Wastahili, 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 wewe Bwana wastahili, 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 ewe Yesu.
Jesus. Kaa chini uweponi mwa Bwana.